Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah amesema mradi wa chomeo la taka ni miongoni mwa miradi muhimu katika kuondosha changamoto ya uwepo wa taka hatarishi ambazo zinapelekea kuhatarisha afya ya jamii na kuharibu mazingira. Ameyasema hayo katika ufunguzi wa chomeo la taka lililopo vitongoji wilaya Chake Chake mkoa wa Kusini Pemba, ikiwa ni mwendelezo wa shamra shamra za kutimia miaka 61 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar.
Ni imani yangu na ni imani ya serikali yetu kwamba sasa upatikanaji wa chomeo hili itaweza kusaidia kuondosha matatizo na hatutaona taka ambazo zinazagaa bila ya usimamizi unaostahiki kwa mujibu wa sheria. Kwa upande wa watendaji watakaokabidhiwa jambo hili, lazima wafuate miongozo inayotolewa na wataalamu wetu ili kuweza kudumu na kutumika kwa muda mrefu, na wao wajiongeze kuongeza ujuzi, ikihitajika mafunzo nje ya Pemba, nje ya Zanzibar. Tafadhalini Katibu Mkuu Wizara ya Afya muweze kufacilitate hayo na haya yaweze kupatikana.
Sambamba na hayo, Mheshimiwa Hemed Suleiman ametoa wito kwa watendaji wa Wizara ya Afya kufuata miongozo itakayotolewa na wataalamu ili kuliwezesha chomeo hilo kudumu na kutumika kwa muda mrefu na kufikia malengo ya serikali ya kujenga chomeo hilo.
Wangu kwao pamoja na Wizara ya Afya kuendelea kulisimamia vizuri, lakini kujenga uwezo wa wataalamu wetu wa ndani. Hawa najua wataliongoza pengine miaka minne mitano, baadaye wataondoka. Lazima tuwe na uwezo, tujenge capacity building ya ndani ili vijana wetu waweze kulitumia vizuri sana. Na nilikuwa napenda nitoe tahadhari kwenye vitu hivi vya elektroniki, vinapaswa vifuatwe vinavyotakiwa kwa mujibu wa utaratibu. Wengine wakiona hii inawakera kwa sababu ipo na plani project ya ile ile inafanya elektroniki lakini inafanya na manual. Anakwenda kwenye manual akiona labda kuna indicator ama taa hazizimi, anatafuta ile nani mkasi ule playa ile, anakata waya. Naomba sana tufuate maelekezo ya wataalamu ambao watatuongoza kwenye jambo hili ili mradi wetu ule uweze kudumu kwa muda mrefu na uweze kutusaidia kama ambavyo imekusudiwa.
Naye Waziri wa Afya Mheshimiwa Nasoro Ahmed Mazrui amesema uwepo wa chomeo la taka kisiwani Pemba una lengo la kusaidia uhifadhi wa uchafu na taka hatarishi, jambo ambalo litapelekea kuwa na ustawi bora wa afya za wananchi.
Hizi bidhaa zote zitakazotoka katika mahospitali binafsi, mahospitali ya serikali, zote zitakushanywa na kampuni ya Wells kila penye kituo, na zitapelekwa kwenye chombo hili, zitachoma kitaalamu bila kuhatarisha maisha ya mwanadamu au mnyama au miti. Tunaunguza taka zile, moshi unaotoka katika tanuri lile unachujwa kwa filters maalumu, unaingizwa katika maji, unachujwa kama uwanga. Moshi unatoka juu ule si moshi hatarishi kwa afya ya binadamu wala mazingira.
Katibu Mkuu Wizara ya Afya Dr. Mngereza Mzee Miraji amesema mradi wa ujenzi wa chomeo la taka ni kuhakikisha usalama wa mazingira na kuimarisha huduma za afya kwa ustawi wa wananchi na maendeleo endelevu ya taifa.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar iliamua kujenga chomeo la taka hapa vitongoji Pemba ili kukabiliana na changamoto ya kutokuwa na chomeo la taka za uhakika kwa kipindi kirefu hapa Pemba. Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi huu umejengwa kwa fedha za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia mkandarasi wa West Environment and Land Surveying Company Limited, kwa kifupi Wells Limited, ambapo unahusisha ujenzi pamoja na uendeshaji wa mradi kwa mashirikiano na Wizara ya Afya kwa mfumo wa PPP, yani Private Public Partnership Agreement. Mradi huu umegharimu jumla ya shilingi 1.8 bilioni za Kitanzania, ambapo asilimia 50.6 ya fedha hizo Zimeenda katika ujenzi na asilimia 49.4 zimetumika kununulia mitambo ya kuchomea taka ambayo umeifungua muda mfupi uliopita.
Kukamilika kwa mradi huo kutatoa fursa kubwa ya kuimarisha huduma za afya kwa wananchi pamoja na kuwasaidia watendaji wa Wizara ya Afya kufanya kazi za usimamizi na utekelezaji wa taka bila hofu ya kupata maambukizi ya ugonjwa mbalimbali. Nura Salum, Jai Online TV, wema kwa vitendo.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.